Yes, Ruto, tunaona mambo mengi sana yanafanyika Kenya, lakini usione kwamba sisi ni wajinga. Tunaona vile unaua watoto wa watu na bado unazidi kuua watoto wa watu.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Siku chache zilizopita, watazamaji wangu, kama mnakumbuka vizuri, kuna Wakenya watatu ambao walitengeneza kundi waliloliita Fighting Brutality and Impunity, FBI, kikundi ambacho kilitengenezwa na afisa wa KDF pamoja na maofisa wengine wa polisi ambao waliwahi kuifanyia serikali kazi, lakini kwa sasa hivi wao hawapo ndani ya serikali, na sasa wametengeneza kikundi cha kutetea wananchi, kikundi cha kukabiliana na maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa waandamanaji, hasa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiteswa, wanaumizwa, wanajeruhiwa na wengine wanauawa wakati wanadai haki zao ama kudai uongozi mzuri kupitia kwenye maandamano. Na baada ya kuzinduliwa kwa hiki kikosi, watazamaji wangu, ni kikosi ambacho kilionekana kuleta hofu hapa nchini Kenya, hasa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni kikosi ambacho kimejihami na bunduki. Hiki sio kikosi cha kawaida, watazamaji wangu. Hili sio kundi la kawaida la kutetea wananchi kama wale activists wengine hapa nchini Kenya. Hiki ni kikosi ambacho kimebeba bunduki na ni kikosi ambacho, watazamaji wangu, hakijaifurahisha serikali ya William Samoei Ruto. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, wale waanzilishi watatu wa hiki kikundi ambaye ni Patrick Osoi ambaye ndio alikuwa kiongozi, kuna Cop Shakur na pia kuna Cop Hiram Kimathi. Hawa watatu, watazamaji wangu, waliwahi kuifanyia kazi serikali ya Kenya, lakini sasa hivi wao hawapo ndani ya serikali na sasa wakaamua kuwa kama watetezi, kusimama na vijana wa Gen Z, kusimama na Wakenya wengine, kuendelea kudai haki, kuendelea kupinga uongozi mbaya, kupinga police brutality. Baada ya hiki kikosi kutengenezwa, watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto ama maofisa wa polisi waliwatafuta hawa watatu na kuwatia kizuizini. Tunapozungumza sasa hivi hawa watatu, watazamaji wangu, wapo kizuizini. Na watazamaji, kando na hawa watatu ambao walianzisha FBI, kuna huyu mwingine ambaye anajulikana kama Honorable Mosquito pale kwenye ukurasa wa kijamii wa TikTok. Utampata pale ambapo amekuwa akitengeneza video kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, kuhusiana na ex-soldiers, kuhusiana na maofisa wa polisi ambao hawafurahishwi na serikali ya Kenya Kwanza na ni hatua gani ambayo wataichukua kuhusiana na uongozi mbovu ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Amekuwa akitamka maneno ambayo yalionekana kuchochea fujo ama kuchochea ghasia hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo pia huyu mwingine, watazamaji wangu, ambaye anajulikana kama Okindo, na yeye sasa hivi amefuatiliwa, na baada ya maofisa wa DCI kumfuatilia kwa siku kadhaa, hatimaye wamemkamata kwa sababu yeye ni mmoja ya waanzilishi ama wale ambao wametengeneza hiki kikosi cha FBI, kikosi ambacho kimejihami, kikosi ambacho kinataka kukabiliana na maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa waandamanaji hapa nchini Kenya. Na watazamaji wangu, baada ya yeye kukamatwa siku ya leo kupitia kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook pamoja na X, DCI iliweza kudhibitisha ama kuconfirm ya kwamba wamemtia mbaroni na kuna vitu kadhaa ambavyo alipatikana nazo na maandishi ambayo alikuwa ameandika katika kitabu ambacho walimpata nacho manyumbani kwake kule Miritini, Mombasa County. Nataka tu nikusomea, watazamaji wangu, hii ripoti kutoka kwa DCI kabla sijakuwekea video fulani hapa kutoka kwa huyu Okindo Omondi, Shedrack Omondi Okindo, ambaye anajulikana kama Mosquito pale kwenye TikTok, ambapo amekuwa akitengeneza video kadhaa akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo wanataka uongozi mzuri na wanataka kutimua viongozi ambao hawafanyi kazi vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. DCI mapema siku ya leo, watazamaji wangu, waliandika na kusema detectives have arrested Shedrack Omondi Okindo in connection with seditious video that was widely circulated on TikTok on August 1st, 2025. The inflammatory clip, which contained threats of violence and incitement against public order, Quickly went viral, triggering public concern and swift action from security agencies. Following forensic leads, detectives trailed Okindo to his hideout in Miritini area, Mombasa County, where he was swiftly apprehended. A subsequent search of his residence revealed the following: two pairs of tactical combat fatigues, a notebook with writings. Hapa watazamaji wangu nataka muweze kusikiza vizuri. Ni nini ambacho alipatikana ameandika katika notebook yake? Aliandika hivi: "We are going to apply guerrilla resistant tactics. Justice to all freedom heroes." Kando na huo ujumbe pia walipata 3 mobile phones, sorted documents linked to the Justice Direction Party, JDP, among other items. Okindo is currently in custody undergoing processing as he awaits his court appearance. So watazamaji wangu, mpaka sasa hivi tunaweza kusema ya kwamba serikali imefaulu kuwakamata wale waanzilishi na wafuasi wa FBI, Fighting Brutality and Impunity. Nimekuelezea kuna kiongozi wao Patrick Osoi yuko kizuizini sasa hivi kwa siku 14 wakiendelea kumfanyia upelelezi. Kuna Cop Shakur, kuna Imat, kuna Hiram Kimathi na kuna huyu mwingine ambaye ni Shadrack Omondi Okindo. Hao wanne ndio walionekana kujitokeza hadharani na kukashifu serikali ya William Samoei Ruto, huku wamebeba bunduki na kutishia kwamba watakabiliana na maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa Wakenya ambao wamekuwa wakidai haki zao kupitia kwenye maandamano, na sasa serikali haiwezi karuhusu jambo kama hilo. Ndio unaona maofisa wa DCI wamechukua muda mchache ama muda mfupi kuhakikisha kwamba wamewafikisha kizuizini ili waendelee kuhojiwa kuhusiana na nia yao ya kutengeneza FBI. Mbona wanajihami na bunduki? Unajua hapa nchini Kenya hatujakuwa na kikosi ambacho kimejihami na kutangaza hadharani ya kwamba kinapinga serikali ambayo iko uongozini, kikundi ambacho kinasema ya kwamba kitakabiliana na maofisa wa polisi. Watazamaji wangu, ni jambo ambalo sasa haliwezi likaruhusiwa hapa nchini Kenya, na ndio unaona maofisa wa DCI wamefaulu kuwakamata hao wote, kumaanisha kwamba sasa hakuna ambaye anaongoza FBI na hakuna mwanachama mwingine ambaye ameweza kujitokeza. Huenda kuna wengine ambao wako kimya, lakini inaonekana wakijitokeza mtindo ni huo huo. Watahakikisha DCI watahakikisha kwamba wamewakamata na kuwafikisha kule mahakamani ili waweze kushtakiwa kwa kutengeneza hicho kikundi cha kutetea wananchi ambacho kimebeba bunduki. Unajua watazamaji wangu, kutetea wananchi sio vibaya ama kutaka haki na uongozi mzuri, kwa sababu iko ndani ya katiba Wakenya kudai haki kupitia kwenye maandamano, maandamano yasiyo na fujo, kutetea maendeleo, kutaka maendeleo. Lakini sasa ikifikia ni mahali pa kubeba bunduki, inakuwa sasa ni hatari kwa wananchi na hata kwa serikali. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa huyu Shadrack Omondi Okindo ambaye amekuwa akitengeneza videos zake pale kwenye TikTok kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto na vile ambavyo yeye amekuwa akipinga utawala mbovu na anataka mabadiliko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe kutoka kwa Shadrack Omondi Okindo, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Yes, Ruto, tunaona mambo mengi sana yanafanyika Kenya, lakini usione kwamba sisi ni wajinga. Tunaona vile unaua watoto wa watu na bado unazidi kuua watoto wa watu. Hao watoto ndio wanajeshi wa kesho. Hao watoto ndio viongozi wa kesho. Hao watoto ndio marais wa kesho, na hao watoto ndio wazalendo wa kesho. Leo hii unatumia dola ya polisi kukandamiza haki ya Wanakenya. Unatumia dola ya polisi kuumiza, kuleta maumivu makali ndani ya nchi. Unatumia dola ya polisi kwa manufaa yako wewe. Ruto, haukuchaguliwa Na dola ya polisi, haukuchaguliwa na dola ya jeshi, haukuchaguliwa, narudia, na dola ya polisi. Ulichaguliwa na wananchi, ulichaguliwa na wananchi. Lakini mahali nafikia, na mimi nasema hivi kama Mosquito, mahali nafikia, wewe Bwana Ruto, wewe Bwana Raila, wewe Bwana Kalonzo, wewe Bwana Gachagua, wewe Mama Karua, wewe Bwana Uhuru Kenyatta, hii government yenyu, hii government yenyu naikujia. Wewe Ruto, nakukujia wewe. Whether you like it or not, ni lazima mizizi ya Moi nitoe, na sitaitoa peke yangu, nitaitoa na vijana wenzangu, tukiamua kwamba njia ni moja, njia Ruto must resign, njia Raila must resign, njia Kenyatta must resign, njia Mama Ngina must resign, njia Gachagua must resign, njia Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula au Maburunyenye wote must resign. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba maisha ya wananchi sio maisha ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba katiba ya nchi sio katiba ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba nchi ya Kenya sio nchi ya mtu mmoja, ni nchi ya watu wengi. Kwa hivyo sauti ya watu wengi inakuja, sauti ya watu wengi inakuja. Ruto, Ikulu lazima nikutoe. Ruto, wanajeshi wako wote lazima niwaue. Ruto, mapolisi wako wote lazima wakule mchanga. Nimekuona mimi, I am coming for you.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huyo ni mmoja ya wanachama wa FBI Fighting Brutality and Impunity, Shedrack Okindo, ambaye amekuwa akipinga utawala wa William Samoei Ruto, akimwonya William Samoei Ruto kuhusiana na uongozi mbaya na pia vile vile viongozi wengine. Yaani yeye ni kama amekuwa akitaka serikali mpya, hata hataki kina Rigathi Gachagua, hataki kina Kalonzo Musyoka, hataki wale wakongwe ndani ya siasa, anataka serikali ambayo imetengenezwa na viongozi wengine tofauti. Lakini matamshi yake na uamuzi wake wa kutaka kupinga serikali ya William Samoei Ruto akiwa na wale wengine, wale wa FBI ambapo kuna Patrick Osoi, sasa unaona wamejipata taabani na wapo kizuizini. Hatujui watakaa kizuizini kwa muda gani na hatujui hatima yao itakuwa namna gani baada ya kutoka kule, kama bado wataendelea kupinga serikali kwa kutengeneza ile FBI ama hicho chama chao kitavunjiliwa mbali kabisa. Kwa hivyo watazamaji wangu, hata tusubiri tuone ni uamuzi gani ambao utakuwa unatoka kule mahakamani baada ya wote wanne kukamatwa sasa hivi na kuwekwa kizuizini. Tutakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hiki kikundi cha FBI Fighting Brutality and Impunity. Ni kikundi ambacho kilikuja na nia nzuri, ni kikundi ambacho kinapinga uongozi mbaya, ni kikundi ambacho kimekuja kutetea wananchi, ni kikundi ambacho hakijakuja kufanya fujo, kimekuja kutaka heshima kwa katiba, maofisa wa polisi waache kutumia nguvu zaidi na kusababisha maumivu, kusababisha majeraha ama kuwaua vijana wa Gen Z ama waandamanaji kwa njia yoyote ile. Lakini sasa unaona kwa kufanya hivyo wao wamejipata taabani. Je, kwa maoni yako wewe mtazamaji, unaona walifanya vizuri kutengeneza hiki kikundi cha kutetea wananchi ama walikosea kwa kujitokeza hadharani na vile ambavyo walibeba bunduki, ama unaona wangetumia mbinu gani kujiunga na watetezi wengine wa haki na watetezi wa haki za binadamu bila kubeba bunduki? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.